Kampuni za bima zimehimizwa kukumbatia matumizi ya akili unde ili kukabiliana na visa vya ulaghai vilivyosheheni sekta hiyo. Halmashauri ya udhibiti wa sekta ya bima inasema matumizi ya teknolojia ikiwemo akili unde yatang'amua na kuchambua hisia kwenye maeneo yanayosemwa au kuandikwa pamoja na kasoro nyingine ili kutambua ulaghai ambao husababisha kupotea kwa asilimia 25 ya faida ya kampuni za bima.
Ulaghai katika sekta ya bima umekuwa donda ndugu kwa kampuni husika miaka nenda miaka rudi na kusababisha kuporomoka kwa baadhi ya kampuni za bima. Kwa mujibu wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima IRA, hata ingawa sekta za magari ya kibinafsi na huduma za matibabu ni miongoni mwa wateja wakubwa zaidi wa bima, ni wao wao pia ambao husababisha hasara kubwa zaidi kwa kampuni za bima. Halmashauri hiyo inasema sekta ya bima imeanzisha matumizi ya mfumo mpya wa bima wa kidijitali ambao unasaidia kuweka rekodi za maombi yote ya malipo ya bima za magari humu nchini.
What matters is the service that you give and your ability to be able to serve your clients well. And depending on the product that you have to offer to the market, you can get as many customers as they are there.
Akiongea wakati wa mkutano wa chama cha wasimamizi bima kanda ya Afrika Mashariki, kamishna wa halmashauri ya kudhibiti bima Godfrey Kiptum aliwahimiza wale wanaojisajili kwa bima mbalimbali kusoma na kuelewa masharti yaliyomo kabla ya kutia saini mikataba hiyo ili kuepukana na migogoro ambayo huenda ikatokea katika siku za baadaye kutokana na kutoelewa kandarasi husika.
Insurance companies, once you sign a contract, then they are obligated to serve you as per that contract they have signed. So we want to advise members of the public to make sure that they read their contracts, understand, sign, and expect that level of service from those underwriters at all times.
Ian Muse, Kurunzi.